Machafuko yaliyotokea Oktoba 29 nchini Tanzania siku ya uchaguzi, watu wamezungumza sana kuhusiana na ICC. Ufafanuzi wake ni huu hapa.
Umeniuliza kwamba ni makosa gani yanaweza yakapelekwa ICC. Kosa la kwanza ni kosa la genocide. Kwa Kiswahili nasikia wanaliita makosa ya kimbali, mauaji ya kimbali. Kosa la pili ni kosa la crimes against humanity, yani makosa dhidi ya binadamu. Kuua watu wengi, kuwaondoa kwenye mali zao, mass displacement, ubakaji uliokithiri, yani makosa ya kibinadamu. Na kosa kama hilo walishtakiwa rais wa sasa William Ruto na rais wa zamani Uhuru Kenyatta kwamba wao walishiriki katika yale makosa makubwa yaliyotokea baada ya uchaguzi ule uliowakutanisha Kibaki na Raila. Kwa hiyo watu wakaondolewa kwenye mali zao, mass displacement, watu wengi wakauawa na kadhalika. Ila kesi yao ilienda, ilivyofika njiani ika collapse au ikafeli kwa sababu watu walikataa kwenda kutoa ushahidi kule The Hague. Walikosa ushahidi, kwa hiyo ikaishia njiani.